Friend. Unajua siku zote kumuua kobe huwa ni timing. Na ili uweze kuona uno la kobe jinsi linavyofanya machejo, ufunue gamba lake, basi utaona kila kitu na kitakuwa kiko wazi.
Bosi, mimi sidhani kama nimekuja kusikiliza porojo zako. Kilichonileta mimi ni kufuata pesa yangu. Kumbuka ahadi ya mimi na wewe ilikuwaje? Tulikubaliana, tumemaliza kazi. Tugee chetu tuondoke.
Kumbe ni swala tu la promise na ninajua vizuri kuwa kuhusiana na kiasi ambacho kimebaki. Lakini hebu nipe muda kwanza. Au nipeni muda kidogo tu.
Wewe unataka nikupe muda gani na muda nishakupa tayari? Zimepita siku ngapi? Kazi yako tumemaliza, tunataka mzigo tuondoke.
Sikiliza ndugu yangu. Unajua ndio maana nilisema nataka niwaingize katika timu. Sasa katika kuingiza katika timu na endapo kama tutakuwa tunaanza kupigana makelele, mimi sidhani kama inaweza kuwa ni sahihi. Mimi nishawaambia kuwa mnipe muda. Ofisi kama unavyojua nimekabidhiwa muda si mrefu. Kwa hiyo nipeni muda tu kidogo tu.
Kwa hiyo kwa sababu wewe tayari umeshakalia kiti, umeshakuwa boss, kwa sisi tunaona hatuna maana tena, sio? Hatuna maana kwa sababu tumeshamaliza kazi yako. Na promise. Na promise. Nakupa masaa 24. Pesa yangu umeshaitoa. Na kama utashindwa kuitoa pesa yangu, nitakachokifanya hutoamini. Na wala sina maneno kusikiliza muda wote huu.
Unajua Kendri, weekend hii umeniboa sana.
Niambie.
Sikufichi yani. Tulipanga Jumapili tunatoka. Nikaandaa kila kitu yani kwa ajili ya tufanyaje tutoke. Umekuja umefanya nini sasa? Na mbaya zaidi simu yako ukazima. Kila nikijaribu kukupigia upatikani. Nadhani unajua. Sipendi kudanganya.
Mpenzi, kwanza nisamehe, lakini kiukweli nilichoka sana. Unajua wiki nzima nilikuwa kazini. Basi usijali, weekend hii tutatoka, si sawa?
Sio nisijali. Yaani kuna muda wa kazi na muda wa mapenzi. Unaelewa? Najua wiki ndio nzima tupo kazini, tupo busy na kazi. Lakini kuna muda ambao mimi naenda tulikuwa tu enjoy. Tufurahie nini penzi letu. Muda wa kufurahia penzi letu bado tunaona kwa busy, simu unazima.
Brown, nielewe basi mpenzi wangu, nimekuambia nilikuwa busy kidogo na kazi. Kwa hiyo nilichoka mpenzi wangu, lakini hamna kilichoharibika. Na kuahidi wiki hii lazima tutoke na utafurahi.
Fresh. Lakini sijapenda. Mimi nimekuelewa. Sasa weekend hii tena ufanye ujinga kama uliofanya mwanzo.
Hapana, siwezi kurudia kitu kama hicho. Kiukweli kuna kitu naomba nikwambie Brown. Nimevumilia, nimechoka nacho. Hivi unaweza ukaamini Mr. D ananitongoza?
Unajua Kendi, sipendi masiara. Nadhani unaelewa sipendi utani. Kuwa serious kwa jambo hili.
Brown, sasa mimi nakutania kwa lipi? Nakwambia ukweli, yani ule mtu mzima ovyo. Mimi sijaamini kabisa. Yaani ule si umri wa babangu kabisa.
Ah, sema unazingua na wewe. Sema Mr. D anazingua unajua. Mimi nitakuja nimzingue yule faza. Sikuficha unajua Kendi, mimi yule mzee sijai kumvunjia heshima hata siku moja. Ngoja kwa nini siongee kati mahusiano yangu? Unajua yani mimi sijai kumvunjia heshima hata siku moja, namheshimu kama faza yangu. Alafu yeye naona anataka vuke mipaka. Kwa hatua nitakayoipitia sasa hivi, atakuja kuniona mbaya. Yaani sipendi, sio Brown hii. Unaelewa? Yaani mimi sipendi kidudu mtu aingie katika mahusiano yangu. Mbona wanawake wapo wengi alafu yule Sembuse ni mtu mzima kabisa na akili zake timamu. Unaelewa? Yaani oya Kendi, sikufichi. Oya mimi na akili mbaya, mimi na akili chafu. Mtu akiingia katika njia yangu ambayo anahitaji kupita ujue.
Sasa kwa nini unafoka hivyo Brown? Hapa ni ofisini.
Na
Isitoshe bosi anaweza akatusikia. Sawa, ndo hivyo sasa imetokea, lakini mimi nimemtolea nje kiukweli. Siwezi kitu kama hicho. Basi wewe usijali mpenzi wangu, kwa sababu hata hivyo sijamkubalia.
Nimemtolea nje. Mimi siwezi, ule ni umri wa babangu na mheshimu. Siwezi.
Sio kasema siwezi kwamba umemkubalia.
Mr. D.
Na
Kwa mara ya kwanza ulinichenga chenga sana. Ukanifanya kama nionekane kama mtoto mdogo vile. Lakini tumekutana kwa mara nyingine tena. Na imani utaniambia ukweli wote unaofahamu wewe.
labda ukweli kuhusu nini?
Nahitaji kujua ukweli kuhusu Tina. Mara mwisho kuonana Tina ni lini?
Sikumbuki.
Ukumbuki? Mbona macho yako yanaonekana kama vile unajua kila kitu?
Kiukweli mimi sikumbuki. Ila kiufupi historia ya Tina kama jinsi nilivyokuambia awali.
Nisikilize Mr. D.
Naomba nisikilize Inspector. Na mimi mwenyewe na uhuru wa kuweza kuongea. Historia ya Tina kwa ufupi. Tina ni mtoto wa marehemu dada yangu. Alipozaliwa tu mama yake akawa amekufa. Kwa hiyo mimi na shemeji yangu ndio tumemlea Tina. Lakini toka ameanza chekechea, primary, secondary, kiukweli mimi sijawahi kuona maovu yake yoyote. Mara nyingi nilikuwa nakaa naye mimi, sio kwa kukaa kwa baba yake, mimi ndio nilikuwa nakaa naye, lakini hata siku moja. Sasa leo inaleta tuhuma kubwa kama hizi. Kiukweli mimi bado namtetea Tina. Tina hawezi kufanya kitu kama hicho kabisa.
Unajaribu kwamba nisijue ukweli. Unajaribu kuubana ukweli. Wakati mimi ukweli nahisi kama naufahamu.
Mimi nadhani unahisi, lakini kiukweli kabisa
Lakini tambua nahitaji ushirikiano wako. Hebu niambie basi unamfahamu vipi kuhusu Tina?
mimi kama nilivyokuambia, Tina namfahamu kuwa ni mtoto wa dada yangu na mimi ni mjomba wake na nimebaki kama mimi ndio mama yake. Sasa yani mimi simfahamu zaidi ya hicho.
Mr. D, nakupa chance ya mwisho. Nakupa chance ya mwisho. Kwa hili jambo linapoelekea, usiponiambia ukweli au nikaja kujua ukweli ukawa na kuhusu wewe, nitakufanya kitu kibaya. Nitakufunga. Nitakufunga.
Sasa unanitishia mimi tena?
Sikutishii.
Unanitishia bwana.
Sikutishii.
Sikia Inspector. Hapa ni ofisini kwangu na mimi nina mamlaka pia. Kwa hiyo huwezi kuja kunitisha katika ofisi yangu kwa ajili ya kosa la mtu mwingine. Na mjomba wangu hana kosa. Sema tu ni vitisho vitisho tu ambavyo unakuja kunitisha basi.
Mr. D, ukiniona tena nimeleta miguu yangu hapa, nakuja kukukamata.
Hata ukiujua ukweli hauwezi kunikamata. Hata huwezi. Kamwe.
Brown, kuna nini tena? Maana nilikuwa nataka kutoka hapa.
Kuna mambo mawili matatu nataka tuje tuongee.
Ni lazima tuongelee ofisini ama tunaweza tukaongea huko tukiwa tunatembea?
Hapa hapa ofisini. Kwa kama tunataka tuongee huko tunatembea na ngombe tutoke. Tuongee moja moja.
Basi tujitahidi tuongee faster faster, muda au niruhusu kabisa.
Kwani unataka uende wapi ndugu yangu? Mbona una haraka hivi? Au una appointment ya kikazi?
Ni Loveness, kuna sehemu nilikuwa nimempaki sana muda mrefu. Nataka nikaonane naye sasa hivi.
Unajua kuna muda unanidisappoint sana ndugu yangu.
Kwa hiyo yani sasa hivi Loveness ana umuhimu sana kwako kuliko hata mimi ndugu yako. Yaani kuna muda mwingine yani unaniforce niongee, ila sipendi kuongea. Kwa sababu nikiongea naonekana kama nakuingilia katika njia zako.
Unajua Brown, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana nafasi yake katika maisha yangu. Wewe una nafasi yako, Loveness ana nafasi yake. Kwa hiyo mmoja anapotaka kuingilia nafasi ya mwenzie, hapo ndipo inapotokea sintofahamu. Mimi nafikiri nafasi yako ipo kama ndugu yangu, pia Loveness nafasi yake ipo kama mpenzi wangu. Shida ni nini? Yani kitu gani ambacho kinakusumbua, kinakutesa ndani ya roho yako? Hebu niambie leo. Magei ni mara ya pili sasa tunaanza tunajadili ya masuala ya Loveness, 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 Loveness. What the problem, bro?
Unajua Loveness sasa hivi umempa nafasi kubwa sana kuliko hata mimi ndugu yako. Nikikuangalia tu usoni najua kabisa yani hapa hivi Loveness ana nafasi kubwa kuliko mimi. Kumbuka mimi ndo nilikutanisha na Loveness, sio mtu mwingine. Sio, unaelewa? Yaani kuna muda mwingine unatakiwa ukumbuke ulipotoka. Na mimi ni nani kwako, lakini sio Loveness. Loveness ni mwanamke yule ambaye anakuja kwa kupita. Lakini mimi kumbuka mimi naye tumetoka wapi? Tumeshasaidiana kwenye mangapi? Tumepitia vitu vingapi mpaka leo hii tumesimama tumefika mpaka hapa. Si unaelewa?
Uko sawa Brown unachokisema eh? Lakini hata mwanamke ama mwanaume anapooa ama kuolewa anaondoka kwa wazazi wake, anaenda kuishi na aidha mume wake ama mke wake, si ndio hivyo?
Yeah.
Sasa kama mimi nakuwa na Loveness brother, wakati niko mwenyewe muda wote tuko tunashinda wote, tunazurura wote, out tunatoka wote, itaendeleaje sasa? Kwa sasa unataka ninavyoenda kwa Loveness usiku tuwe wote, tukalale naye wote, tukanywe naye wote, hata tunapopanga masuala yetu ya mapenzi tuwe wote. Ndicho nachomaanisha, sio?
No. Sijamaanisha hivyo. Yaani sasa hivi kuna muda mwingine wa kazi unakuwa upo kazini. Yaani ule muda wako wa kufanya kazi na kuleta maendeleo katika kampuni unampa sana Loveness.
Lakini unatakiwa ukumbuke kampuni ina wafanyakazi, ina watu. Wewe pia upo. Mimi nikifika kama bosi nitakagua majukumu yangu, nitatekeleza. Lakini nyie pia mnapaswa mfanye kazi za ofisi.
Okay.
Sasa kuna umuhimu gani wa kuwa na wafanyakazi kama muda wote natakiwa niwepo mimi ofisini?